Breez Online TV, the world comes to you.
Kwa majina naitwa Dr. Frank Sandi, ni daktari bingwa wa macho na pia ni rais wa chama cha madaktari wa macho Tanzania. Leo tumeona tuongee na wananchi kupitia waandishi wa habari kuhusu siku ya afya ya macho duniani ambayo unaadhimishwa kila mwaka Alhamisi ya pili ya mwezi wa 10. Kwa Alhamisi ya pili ya mwezi wa 10, kwa mwaka huu ni tarehe 10 mwezi wa 10, kwa hiyo imekuwa kwenye 10. Na siku hii itaadhimishwa siku ya Alhamisi tarehe 10 kama tulivyosema. Na lengo kubwa la siku hii au maadhimisho ya siku hii waga inakuwa ni kuhamasisha na kutoa, kuweka amini, kuongeza ufahamu wa wananchi na watu kwa jumla juu ya afya ya macho, kwa sababu macho yameonekana kama sio kiungo cha muhimu sana, japokuwa nafikiri bila macho kwa kweli ulimwengu mzima unakuwa giza. Kwa hiyo tunaona sisi kama madaktari wa macho kama chama cha madaktari wa macho tuwape wananchi uelewa wa kuweza kujua kwamba wanatakiwa wapime macho yao, especially wanapofikisha miaka 30 kwenda juu. Ni muhimu sana ukacheki macho yako angalau mara moja kwa mwaka, hata kama huna tatizo lolote. Lakini kuna magonjwa ambayo yanaweza kuanza katika umri huo na akigundulika mapema yanaweza katibika na ukapata na ukaendelea kuishi vizuri ukiwa unaona. Na kwa dunia inakadiriwa karibia 80% ya watu ambao wana matatizo ya macho, aidha uoni hafifu au kutokuona kabisa. Matatizo haya kama yangegundulika mapema yangeweza yakatibika na watu wakapona. Wanaweza kuona jinsi gani ambavyo prevention au kwa kitaalamu tunaita au kuzuia ni muhimu sana kwenye macho, sababu ni vitu ambavyo vingeweza vikazuilika na watu wakaweza kuona vizuri. Na siku hii ya macho duniani kwa ujumla hutoa fursa ya wadau wa macho kuhimiza serikali, mashirika, taasisi na watu binafsi juu ya umuhimu wa afya ya macho. Kwa hiyo tumeona tutumie nafasi hii kama chama cha madaktari bingwa wa macho Tanzania kuweza kuhimiza wananchi waweze kucheki afya ya macho yao. Na kwa mwaka huu kauli mbiu ya siku ya afya ya macho duniani inasema afya ya macho kwa watu wote, na kikubwa inasema ni kuona kwanza. Kwa kuona kwanza ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Na kauli mbiu inamaanisha, kwa Kiingereza nasema ni vision first, yani kwamba kuona kiwe ni kipaumbele cha kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba macho yake yanaona vizuri na wale ambao wana matatizo ya macho waweze kuchekiwa macho yao. Na ukiangalia afya ya macho ni muhimu sana katika kuchangia ukuaji wa viwanda kwa taifa, ukuaji wa kilimo, ukuaji wa sera, ukuaji wa kila kitu kwa taifa, kwa sababu kama mtu anaona inakuwa ni rahisi kuweza kuchangia katika ukuaji wa nchi. Na kwa duniani kote inakadiriwa kwamba kuna watu karibia takriban bilioni 1.3 wana matatizo ya macho, aidha uoni hafifu au kutokuona kabisa. Na katika hawa bilioni 1 ndio wameweza kupatiwa miwani. Kuna wengine karibia bilioni 1.2 wanaobaki hawana huduma, bado hazijafika kwao. Kwa hiyo tunahimiza hizi huduma ziweze kuwafikia. Na kwa Tanzania tatizo pia bado ni kubwa, na tatizo kubwa ambalo linaathiri watu kwa nchi ya Tanzania ni, nafikiri wengi mmeshasikia mtoto wa jicho, au kwa kitaalamu inaitwa cataract, ambayo ni tatizo ambalo linatokana na umri, jinsi mtu anavyokuwa, kile kioo chako cha ndani cha jicho na chenyewe kinazeeka, na wewe unavyozeeka matokeo yake unashindwa kuona. Na upofu au kuona hafifu unaotokana na mtoto wa jicho ni kitu ambacho kinatibika, kwa tunaita ni treatable cause ya blindness. Na tatizo linalofuata ni tatizo la kutokuona ambalo linarekebisha kwa miwani, ambao kwa kitaalamu tunaita ni refractive errors. Hili pia ni tatizo ambalo linaathiri wananchi wengi, na takriban 24% ya wananchi wameathirika na hili tatizo. Na tatizo linalofuata ni shinikizo la maji ya jicho, au kwa kitaalamu inaitwa glaucoma. Na hapa niseme wazi, tutofautishe glaucoma na trachoma. Kuna watu wanafikiria ni kitu kimoja.
Lakini hapa tunaongelea glaucoma ambayo ni pressure ya jicho. Na tatizo hili ni tatizo ambalo linaathiri watu wengi pia, takriban asilimia 18 ya watu ambao wana matatizo ya macho wanaathiriwa na hii ya glaucoma. Na tatizo hili ubovu wake ni kwamba ni tatizo ambalo halina dalili. Yaani litaanza mpaka litakuathiri, labda likifika asilimia karibia 90 umeshaathirika, ndio unaweza kuanza kuona kumbe hapa nimeshaathirika. Na ukija kwa daktari mara nyingi inakuwa ni ngumu kutibu. Kwa hiyo ni matatizo makubwa ambayo yanaathiri watu. Na kwa sasa hivi kuna tatizo lingine la matatizo ya sukari kwenye macho, kwa sababu tumeona watu wengi sana wanapata kisukari, kwa hiyo wamekuwa wanaathirika macho yao pia kutokana na tatizo hili. Na Tanzania pamoja na nchi nyingine zimeungana kuadhimisha siku hii ya afya ya macho duniani, na katika kuadhimisha tunasisitiza wananchi kokote kule waliko watumie fursa hii ya maadhimisho ya siku ya afya ya macho duniani ili kujitokeza kwa wingi katika vituo ambavyo vinatoa huduma za afya ya macho ili waweze kupata matibabu na hatimaye kuweza kuzuiliwa wasije wakapata upofu au kutokuona kabisa. Na sisi kama chama cha madaktari wa macho bingwa, amini madaktari bingwa wa macho Tanzania, tunaamini Tanzania itafikia maendeleo ya viwanda kwa kasi kama kila mwananchi ataweza kupata huduma ya macho na amini huduma ya matibabu ya macho na anaweza kuwa anaona vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza na naendelea kurudia kauli yetu mbiu ya mwaka huu, kuona kwanza. Kwa hiyo tuhimize kila mtu aweze kucheki macho yake. Asanteni sana.
Kwa dunia nzima inakadiriwa kwamba watu bilioni 1.3 wana matatizo ya macho ya namna moja ama nyingine ya kutokuona. Lakini kwa Tanzania makadirio yanatupeleka kwenye karibia watu milioni 1.8 wana shida ya macho ya namna moja ama nyingine. Sasa milioni 1.8 ukichukua kwa nchi nzima usikiri ni watu wachache. Ndio maana Rais amezungumza kidogo, watu kama 695,000 hivi, almost karibia milioni 1 karibu wana changamoto yao kubwa iko kwenye mtoto wa jicho. Lakini matatizo yapo mengi. Milioni 1.8 ni makadirio ya watu ambao wana shida, lakini kuna wengine ambao pengine makadirio yao yamewaacha pembeni na wanaweza kawa na shida hiyo pia. Ukakuta namba tukifuatilia kwa ukaribu ukakuta namba ni kubwa zaidi ya hiyo. Maadhimisho ya siku ya kukumbuka au siku ya afya ya macho duniani huwa kama alivyosema Rais wa Chama cha Madaktari Bingwa wa Macho, yanafanyika kila mwaka wiki ya pili, na kilele chake inakuwa ni Alhamisi ya wiki hii. Kwa hivi tunavyoongea tayari tunaadhimisha na kilele ni kesho. Na maadhimisho mwaka huu tumekusudia tuadhimishe kwa kushughulika na mzizi wa tatizo. Na mzizi wa tatizo ni ujinga. Kwa sababu leo kama tungeweza kusema tunasema free eye check, tunapima macho bure, watu watakuja, lakini watakuwa wamekuja leo kwa sababu kuna macho bure, alafu wataenda nyumbani hawana ufahamu, hawajui, kesho kutwa watapata matatizo. Na uzoefu wetu kwenye kupima macho, kwa mfano kupima macho bure, unapima macho leo, unagawa miwani bure. Mwakani ukirudi, wale wale ambao walichukua miwani mwaka jana ndio unakuta wanakuja mwaka huu. Sasa sisi tumekusudia tuadhimishe siku ya afya ya macho duniani kwa kutoa ufahamu. Ndio lengo la kuita waandishi wa habari ili mtusaidie kupeleka ujumbe kwa watu ya kwamba matatizo ya macho yapo na shida hii sio ndogo, ni kubwa, na kwamba huwezi kujua kwamba una tatizo la macho mpaka utakapokuwa umeenda hospitali na umepima. Kwa nini unapima kabla hata ya kupata shida? Ni kwa sababu kuna matatizo mengine ambayo hauwezi kuyajua mpaka uwe umepima. Sasa tunaadhimisha sasa hivi. Kesho ni kilele, lakini sasa hivi tuko kwenye maadhimisho. Hata hii tunayofanya hii ni maadhimisho. Yeah. Swali lingine la mwisho.
Hapa nimesema duniani takwimu ni.
Naam.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.